Profesa Makame Mbarawa amesema madhumuni ya maadhimisho ya siku ya watumiaji wa bahari duniani ni kuzihimiza taasisi na wadau wanaotumia usafiri wa baharini kuzingatia usalama wa viumbe vya baharini na utunzaji wa mazingira.
Usafirishaji wa bahari unaozingatia sana utunzaji wa mazingira, bahari, maziwa na mito. Hayo yanaweza kufikiwa pale tunapofanya kazi shughuli za usafirishaji kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo mbalimbali ya kimataifa na kitaifa kwa ajili ya kuwa na usafiri salama na endelevu duniani kote. Ndugu washiriki, Tanzania ina eneo kubwa la maji ukilinganisha na nchi nyingine barani Afrika.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Hadija Hamisi Rajabu amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 inaendelea kuimarisha miundombinu kwa kuziboresha bandari ya Malindi, Mkoani, Wete na Shumba ya mjini ili kuleta ufanisi bora wa sekta ya usafirishaji. Huku mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali ameitaka jamii kudhibiti uingiaji wa wageni.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wa Zanzibar jitihada mbalimbali zimechukuliwa katika kuimarisha kwanza miundombinu ya usafiri wa baharini kwa kuimarisha bandari zetu mbalimbali ikiwemo bandari ya Malindi, bandari ya Mkoani, mikakati ya ujenzi wa bandari ya Kizimkazi, Shumba na maeneo mengine ya Zanzibar, ambapo serikali imehisi kuna haja ya kuwa na bandari hizo ili kuhakikisha kwamba miundombinu ya usafiri wa bahari inakuwa vizuri.
Ndugu wananchi, katika zoezi hili mwenyekiti wa bodi amezungumza juu ya mabaharia kuendelea kujifunza na vitu vingine, lakini mimi kwangu nitoe wito kwa wananchi wote, kwa sababu bahari inatumika katika matumizi tofauti tofauti na inatumiwa na watu tofauti tofauti, tuweze kuwa ndio walinzi wa bahari hii katika maeneo.
Maadhimisho ya siku ya watumiaji wa bahari duniani hufanyika wiki ya mwisho ya mwezi Septemba ya kila mwaka, ambapo kitaifa kwa mwaka huu yatafanyika kisiwani Pemba.